Sasa mimi niseme kitu kimoja. Nadhani tulizungumza, kama mtu anatufuatilia vizuri hapo chini, pia tulizungumza kwenye hizo video ambazo ziko hapo chini. Tulizungumza vizuri sana. Tukasema kwa njia ambayo Yanga amepita hakuna namna yoyote anaweza akamkosa Balla Conte. Na nikatoa ahadi kabisa kubwa tu, unaweza ukafuatilia kwenye clip hapo chini kama tulivyozungumza. Nilikuwa na uhakika 100% na vyanzo vyangu vya habari huwa naviamini. Na nikasema hakuna namna yoyote uongozi wa Yanga unaotaka kujenga timu ukawa umeonyesha dalili za kutaka kuachana na Jinja Maestro, Dr. Khalid Aucho, master kabisa wa mpira, badala wao kushindana kwamba mchezaji anataka miaka miwili, klabu inataka mwaka mmoja, alafu wakashindana naye, alafu wakawa hawana mbadala mwingine. Uzembe huo ni klabu ya Simba pekee wanaweza wakafanya wakiwa wanaelekea kumpoteza Shabalala, wakiwa hawajui nani atakaye cover nafasi, na kati wameshampa thank you mtu kama Nouma. Sijui kama unaelewa. Sasa hebu angalia namna gani ambavyo Yanga wanakwenda kufaidika na position ambayo Balla Conte anakwenda kucheza. Balla Conte anakwenda kucheza kiungo cha chini, anaenda kucheza juu ya defensive ya Yanga. Ni mchezaji fulani ambaye kwanza ana uwezo wa kuinua timu na kuipeleka mbele, ana detect mchezo utakavyokuwa. Yaani ni yule midfield ambaye box to box, box to box, lakini pia ana uwezo wa kuamrisha timu iende, irudi, icheze staili ipi, tukimbie, tukae. Alafu una mtu kama Balla Conte, alafu hapa juu yake hapa una master kama Duke Abuya au una master kama Mudathiri Yahya basi. Alafu juu yake una mtu kama Pacome Pedro Zouzoua. Sijui unaiona Yanga inapoelekea. Yanga hii inatengenezwa katika muktadha mkubwa wa kimataifa. Kwa mimi namuona Balla Conte akaenda kushine na ninatamani sana avae jezi namba 8 ya Khalid Aucho kwa heshima kubwa, na natamani wapate muda wa kuzungumza wakiwa wawili, kwa sababu Aucho hata kama akiondoka Yanga ataondoka ni kwa sababu ya maslahi aliyoshindana na klabu yake, lakini sio kwamba kuna changamoto yoyote. Sijui kama unaelewa vizuri.
Lakini huyu Balla Conte si ni mchezaji tu wa kawaida, labda amejazwa na vyombo vya habari tu vinamjaza, lakini nikimfuatilia pengine ni mchezaji wa kawaida tu.
Ni kweli inategemea pia na wewe unaangalia nini kwa mchezaji, ila Balla Conte sio mchezaji wa kawaida. Atakwenda kuweka historia kuwa ni miongoni mwa viungo bora ambao wameshawahi kupita katika ligi yetu ya Tanzania.
Ana maajabu gani Balla Conte?
Ndio maana nikakwambia maeneo gani ambayo Yanga wanakwenda kunufaika na Balla Conte. Yanga wanakwenda kunufaika na Balla Conte katika eneo zima la defensive midfield, yule box to box midfield, midfield ambaye anaamua sasa tufanye nini wakati huu, anailinda ngome yake, ana uwezo wa kuondoka vizuri. Yaani ni kiungo fulani ambaye ana uwezo wa kuja kufanya maajabu makubwa sana pale Jangwani, na namuona mbali sana. Najua kunaweza kukawa na vitu vingi sana ambavyo vinazungumzwa, lakini kwa nature ya uchezaji wake, nature ya hulka ya uchezaji wake, kwanza ni kiungo ambaye hapendi migongano, ni kiungo ambaye yani yeye ndo anaamua sasa timu inatoka katika, kama ambavyo Aucho alikuwa anaamua sasa, jamani tunapandisha timu, anaondoka nayo. Ndicho ambacho nakiona Balla Conte anakwenda kukifanya pale Yanga, ndicho ambacho naona Yanga wanakwenda kunufaika naye. Lakini uwezo wake tu wa kupiga long pass, uwezo wake wa kupiga pasi fupi fupi, uwezo wake wa kuikata ngome, yani ni yule kiungo ambaye ana uwezo wa kukata mbuga ya msitu wa mabeki ama midfield ambao wa timu pinzani, na akaupeleka mpira kwenye phase ya pili kuelekea kwenye phase ya mwisho ya kwenda kumpa striker ambaye anaenda kumalizia. Mimi niseme kitu kimoja, kama nilivyowahi kusema hapo mwanzoni, zile zote ambazo zilikuwa zinasemwa hapo mwanzo nilizikataa, nikasema hizo ni tetesi tu, kwa sababu ninavyo vyanzo vyangu vya ndani vinavyonipa taarifa. Naamini sasa kuanzia sasa yeyote ambaye atakuwa anasikiliza zile interview ambazo tunazileta atakuwa anajua ni kitu gani ambacho sisi tunamwambia. Tulisema zile zote ni tetesi. Balla Conte ni mali ya Da Young African, na kwa mustakabali huo sasa hata haya ambayo tunawaambia, na sio huyo tu, yupo mchezaji mwingine ambaye tutakuja kuwaambia muda si mrefu.
Kwa hili
Na Yanga walisema tarehe 20 wanaweza kutambulisha wachezaji wao, lakini wameamua kufanya hivi ili tu kumdhoofisha jirani yao sawa sawa, na kuendelea kuonyesha kwamba uongozi wao unaendelea kuwadanganya ili kuwaletea tu machafuko kwenye upande wa pili. Hii Yanga wamefanya makusudi. Yaani hichi Yanga walichokifanya wamekifanya makusudi.
Na wameamua kufanya hivi ili kutengeneza tension kubwa kwa upande wa pili, kwa sababu upande wa pili walikuwa wanasema tayari wameshazungumza na mchezaji na kocha ametumia ushawishi mkubwa akishirikiana na Pinpin Camara, lakini uhalisia hilo swala halikuwa hivyo. Sasa hichi ambacho Yanga wamekifanya, wamekwenda kutengeneza mazingira ya kuwafanya upande wa pili uendelee kuonekana kwamba uongozi wao unadanganya wanachama wao. Umeelewa? Ili aendelee tu kumvuruga ili hapa katikati kusiwe na amani. Yanga amefanya hivi makusudi tu na ana dhamira yake, anaijua nini ambacho anakitaka. Lakini mimi niseme kitu kimoja, Yanga wamepata midfield ambaye atakwenda kuweka icon kwenye ligi ya Tanzania, na sio tu kwenye ligi ya Tanzania, hata kwenye mashindano ya kimataifa. Na huyu Balla Conte alikuwa hagombaniwi na Yanga peke yake. Viko vilabu vingi vya pale pale Uarabuni vilikuwa vinamtaka, lakini pia kuna baadhi ya vilabu vingine vilikuwa vinamtaka kutoka South Africa. Lakini kutokana na nguvu kubwa ya ushawishi kutoka kwa Engineer Hersi, sawa sawa, lakini pia project ambayo engineer anatembea nayo kila anapokutana na mchezaji ndio inampa mchezaji kujua kwamba ninakwenda katika sehemu salama. Lakini Yanga anachojivunia hasa sasa hivi ni baadhi ya nyota wake wakubwa kutoka Yanga kwenda kwenye vilabu vikubwa ambavyo vinafahamika. Tunamzungumzia mtu kama Fiston Kalala Mayele, tunamzungumzia mtu kama Stephane Aziz Ki, tunazungumzia watu kama wakina Pacome, tunazungumzia watu kama wakina Max Mpia Nzengeli wanaohusishwa na vilabu vingi sana vikubwa dunia barani Afrika. Kwa hiyo mwisho wa siku ni wachezaji wengi sasa wanaanza kuona, nadhani kwa Tanzania kwa sasa timu ambayo ina uongozi ambao ni thabiti na uongozi ambao umetulia, unaweza ukawa na mambo mengi yanayofanyika nyuma ya pazia ambayo wengine hawafahamiki mpaka pale ambapo timu itafahamika. Lakini kwa hapa ilipofika, sidhani kama kuna mchezaji ambaye atamani kucheza Young African.
Kwa hiyo kwa ufupi, ukimzungumzia Balla Conte tuseme tu kwamba sasa ameenda timu ambayo kweli ataweza kutimiza ndoto zake. Manake baadhi ya watu walisema ingekuwa ni vizuri zaidi kama angetua kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Angetua kwa wekundu wa Msimbazi Simba akiwa anajua nini anakwenda kukifanya.
Ndio.
Kuna watu ambao nataka niwaache na swali, niwaulize na wanaweza kutujibu hapo chini kwenye comment. Kwa hivi sasa tunavyozungumza, ndani ya uongozi wa Simba, tatizo ni nini? Tatizo ni Fadlu Davids kama kocha? Tatizo ni uongozi kuanzia juu kwa Mo mwenyewe na uongozi wote, au tatizo ni kikosi dhaifu ama wachezaji? Katika haya mambo matatu, mtu ukishaweza kung'amua tatizo ni nini, ndio utang'amua Simba yuko katika position gani sasa hivi.
Kwa hiyo ameenda timu sahihi.
Kwangu mimi Balla Conte ameenda katika timu sahihi na anakwenda kutimiza yale malengo na ndoto za klabu pamoja na za kwake binafsi, kwa sababu nina uhakika atakwenda kudeliver na uhakika wa namba anao 100% na atakwenda kufanya mabalaa sana kutokana na quality yake, kutokana na timu aliyokwenda, compactness ya ile timu. Yani ni mchezaji ambaye anakwenda kuclick moja kwa moja na kuingia kwenye mfumo na nature ya kocha anayekuja. Hichi ndicho ambacho kinanifurahisha zaidi. Nature ya kocha anayekuja ndo kinakwenda kuexpose ile talent ya Balla Conte. Sijui kama umeelewa. Kwa hiyo mwisho wa siku ujio wa kocha mpya, lakini pia ujio wa kiungo kama huyu, alafu mkono wa kwaheri anaopewa Khalid Aucho. Sio mchezaji ambao watu wengi wangetamani kuona anapewa mkono wa kwaheri wakiwa wana mashaka kwamba mbona kama ni kosa linafanyika. Lakini Engineer Hersi pamoja na cabinet nzima ya usajili, angalia namna gani ambavyo wanafanya. Unajua kuna kitu kimoja nilisema mwanzoni, kuna tatizo kubwa sana la kungojea kuanza kumshawishi mchezaji akupe signing yake wakati ameshamaliza msimu na ameshamaliza mkataba na wewe. Lakini mchezaji akiwa bado hajamaliza mkataba na wewe na akiwa hajui ataumaliza vipi msimu, ni rahisi sana wewe kumconvince kwa amount ambayo unaweza ukaitaka na mkanegotiate anayoitaka yeye. Lakini sasa hivi hakuna mchezaji yeyote ambaye amemaliza mkataba wewe utapredict malipo yake, ila yeye kama alimaliza vizuri yeye ndo ana determine. Ndicho kinachowatesa Simba. Simba walikuwa wamerelax. Most of the players waliomaliza mikataba yao, wao sasa hivi ndo wana demand wanachokitaka kifanyike. Lakini kwa Yanga walishamalizana na kina Pacome Peodoh Zouzoua, walishamalizana na kina Dickson Job, wameshamalizana na kina Maxi, kina Mzize, walishamaliza nao kitambo sana, 2 years deal wameshamaliza nao.
Max.
Sasa hivi wao wanachokifanya wana focus kutafuta maingizo mapya,
Sasa kwa hiki ambacho kimefanyika, tukizungumza ukweli, hatuoni kwamba mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wamekasirika kwelikweli, kwa sababu wao waliamini pengine wangejipoza ama wangejifuta jasho mara baada ya kumpata Conte, lakini mwisho wa siku mambo yamekuwa tofauti. Vipi hii inaashiria uongozi wa Simba haupo katika ubora wake safari hii, legelege kwelikweli au simami?
na hilo ndilo Yanga wanalolitaka.
Hilo ndilo Yanga wanalolitaka na wamemtambulisha Conte kwa sababu hiyo. Ni mpango mkakati wa kuendelea kuwaumiza viongozi wa Simba kwa mashabiki wao. Hakuna namna yoyote unaweza ukamwongea na shabiki wa Yanga wa Simba sasa hivi akakwambia kwamba anawaelewa viongozi wake, kwa kuzingatia hichi kinachotokea tena leo. Na hii ndio project ya Yanga. Sijui kama unaelewa. Yaani ni kuhakikisha kwamba hawana utulivu wale mpaka tunafikia kwenye hitimisho la usajili. Na kwa maana hiyo itawalazimu Simba watumie gharama kubwa, ikiwezekana kumbakia Shabalala. Kama chanzo changu ndani kinaambia bado kuna mambo ambayo Yanga na Shabalala hawajamalizana. Ina maana Shabalala pia ni kama anataka kubaki Simba, lakini kuna matakwa ambayo anataka Simba anaona kama ni vitu vingi. Unajua ugumu unakuja wapi ndugu mtangazaji? Ugumu unakuja hapa. Unazungumza na mchezaji ukiwa hujui kwenye akaunti yako na shilingi ngapi. Kwa hiyo negotiation power yako inakuwa ndogo. Yaani ili Simba anunue mchezaji inabidi Mo ahusishwe. By then wakati yuko Barbara Gonzalez alikuwa na hiyo mandate, alikuwa na uwezo wa kukwea pipa, anakwenda South Africa, anakwenda Uarabuni, anakwenda Kongo, anakwenda wapi, anachukua wachezaji anarudi. Ndicho alichokifanya Engineer Hersi. Kwa nini hivyo? Uhusiano wa kibiashara sio wa kisoka. Zingatia hili neno, wa kibiashara kati ya GSM na Engineer Hersi Said ndio unaomfanya GSM awe na imani kwa Engineer Hersi kwamba chochote anachokifanya huyu, kwa sababu anajua na ni business partner wangu kwenye biashara, hawezi kunipa loss. Kwa hiyo chochote anachokifanya anafanya kwa maslahi mapana ya GSM, lakini kwa maslahi mapana ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa nini upande wa pili wanateseka? Hakuna mtu ambaye ana mahusiano ya moja kwa moja na Mohamed Dewji na biashara zake kama ambavyo alikuwa Barbara Gonzalez. Lakini kwa sasa hivi Simba lazima watateseka sana, hasa kwenye dirisha hili la usajili, kwa sababu fedha zao nyingi za usajili hawajui bajeti yao ni shilingi ngapi, na kama wakikubaliana na mtu pesa wanakwenda kuitoa wapi? Ni mpaka Mo aseme huyu nitamlipa hichi. Ndio maana mara nyingi utasikia bosi amemuita mchezaji fulani nani Dubai akazungumze naye. Inamaanisha kwamba negotiation power yote iko mikononi mwa mtu ambaye yuko Dubai. Na ndio hapo unapokuta anakuja mtu kama ni Pacome Pedro Zouzoua, anakuja kwa ajili ya kuja Simba, wana delay, Yanga wanampakua kama kipanga, wanaondoka naye. Anakuja mtu kama Max Mpia Nzengeli, the same story. Wanakuja watu wachezaji wengi Yanga ambao wanajivunia sasa hivi walikuwa wanatakiwa waonekane Msimbazi. So mwisho wa siku management na kocha Fadlu Davids, kwangu mimi pale hakuna kocha. Chukua hii haya maneno nayokuambia. Kuna siku isiyo na jina. Hii clip hii utakuja utaikata, utaiambatanisha na hizo nyingine. Kwa hiyo mwisho wa siku kocha Fadlu Davids ndio tatizo lingine kubwa sana kwenye management, kwenye uongozi wa Simba, kwa sababu ni kocha ambaye ana playing style moja hiyo hiyo, habadiliki. Lakini pia wachezaji anao wakataa ni hawa hawa wamewatumia, wamemfikisha kwenye fainali. Kwa hiyo mwisho wa siku tatizo namba moja, ukiacha tatizo la uongozi, tatizo namba moja ni mwalimu Fadlu Davids. Na hii ni risiti ambayo nataka uendelee kuitunza. Hakika ninakwambia, tunaanza msimu unaokuja, tutaanza na Fadlu Davids. Tukifika katikati ya msimu, tukirudi wingu wa pili, Simba hawako na Fadlu Davids. Na hii utakuja kuichukua na utahifadhi na utaona ninachokwambia na utakuja kuniamini kwenye hili. Kwa sababu gani? Sio kocha wa kaliba ya kufundisha timu kubwa kama Simba. Na muda tunaokwenda utaamua, lakini Simba watapata mateso makubwa sana kama wasibadilisha mfumo wao wa uongozi, kwamba pesa anashikilia mtu fulani ambaye yeye ndo ana power ya kunegotiate wakati hawezi kusafiri kuwafuata hao wachezaji, na hakuna mchezaji ambaye anaweza akakaa asubiri kwamba atoke point A aende point B, wakajadili, warudi point B aende point C ndio hela ikatolewe. Hakuna kitu kama hicho. Yanga wanafanya vitu ni chapo kwa papo, papo kwa papo. Mwisho wa siku ndo maana wao walichokifanya walienda kuzungumza na klabu, klabu ikawapa ruksa ya kuzungumza na mchezaji, wakamalizana, wakatulia. Simba wakaja wakaenda kuzungumza na mchezaji, na kwa maelezo yao, unazungumzaje na mchezaji wakati sheria hazikuruhusu kufanya hivyo? Kwa hiyo ni mazingira fulani ambayo hawa Yanga hawa wanataka kuwagombanisha.